ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Yani maneno yako hayawezi kuwa sawa na vitendo vyako haviwezi kuwa sawa ikiwa huna ilmu. Lazima ilmu, na ilmu mtu akiwa nayo ndio pale atakuwa na ikhlas. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratul Fatiha kila siku tusoma ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Maghdubi alaihim nani? Mayahudi. Mayahudi wajua wanayo ilmu lakini hawaitendei kazi, waenda kinyume kusudi. Wala dhalin, wala manasara. Manasara ni dhalin, wapotofu. Kwa nini? Kwa sababu wafanya bila elimu. Sasa na wewe ukifanya matendo bila elimu wafanana na nani? Na manasara. Na ukiwa na elimu usipoitendea kazi wafanana na nani? Na Mayahudi. Kwa hiyo lazima uchanganye yote mawili, al-ilmu wal-amal. Al-ilmu wal-amal, kwa sababu al-ilmu iqtida'u al-amal, elimu ndio yenye kufanya, yani kwenye kukuwezesha kufanya ile amal kiusahihi. Kwa hiyo ilmu ndio inaofanya matendo yawe sahihi, ilmu ndio inaofanya maneno yawe sahihi. Fala yu'tabarani illa bihi. Ibn al-Murin asema fala yu'tabarani illa bihi, ilmu na amal haitazingatiwa isipokuwa kwa ilmu, kwa sababu huko nyuma tulisema kwamba al-ilmu la yanfa illa bil-amal. Isipelekee mtu akafanya tahwini hili jambo na tasahul kwenye talabul ilm. Ama ukasikia watu wasema hao waliosoma ndio wabaya zaidi, hao ndio wataingia motoni wa kwanza. Nini? Kwa sababu wamesoma na hawatendei kazi. Hana wewe unayotenda kazi na hujasoma, na wewe utaingia wangapi? Kwa hiyo wote lazima usome. Wewe ambao hujasoma usimunyoshe kidole aliyesoma kwamba wao ndio waovu. Na wewe pia kwa nini hujasoma? Kwa hiyo wewe pia una uwajibu wa kusoma. Kwa hiyo una kazi mara mbili. Yule ashasoma mbakisha moja tu, kutendea kazi. Wewe bado usome kisha utendee kazi. Kwa ni wajibu kwa Muislamu kutafuta ilmu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Hakuna wa muslimatin, hiyo ni ziyadatun shadha. Wa muslima haijathibiti. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, mpaka hapo. Kutafuta ilmu ni faradhi kwa kila Muislamu, na pia yuingia Muislamu wa kike, kwa sababu arrijalu an-nisa'u shaqaiqur rijal. Wazikija ahkam za kisheria za wahusu wanawake pia, paka ije nas ya kuwahusisha wanawake. Hii ndio qaida, an-nisa'u shaqaiqur rijal. Kwa hiyo talabul ilm faridatun ala kulli muslim, kila Muislamu afaa atafute ilm na aitendee kazi. Kwa hiyo keti iketi kwenye akili yako kila ukisoma ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yani wewe wamwambia Allah ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yani tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale ambao uliowakasirikia wala uliowapoteza. Sasa wewe wasema sio ya wale uliowakasirikia. Kama umesoma na hutendei kazi, wajitupa kwenye hii aya ghairil maghdubi wala dhalin. Na ikiwa wafanya waswali ama wafanya matendo yako bila ya ilmu, basi wewe wafanana na wala dhalin, yani wale manasara ambao wamekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya kazi ama kuzungumza bila elimu. Yani wao pastor kanisani akiwaambia ni hivi, basi wao hawaulizi kwa nini. Ndio utapata paka leo utapata yani manasara hawajahifadhi kitabu chao, ni wingi, bali yule mwenyewe anayewahubiria huenda kuna maandiko kwenye kile kile kitabu chake hayajui mpaka leo. Nini wao hufanya tu bora, yani ama utapata mfano manasara wingi, yani likitajwa kula nguruwe, neno kula nguruwe yatabadar ila dhihni kwamba hii makatazo yaliokuja kwenye Uislamu. Yani mtu utamsikia Mkristo ambaye nyinyi Waislamu hamuli nguruwe, wakati kukatazwa nguruwe, kuharamishwa nguruwe iko kwenye Biblia, hata hiyo New Testament pia ipo kwamba ni haramu kula nyama ile, lakini wao hawayajui maandiko yale. Nini ni wala dhalin, hufanya bila elimu.
Kuna Muislamu hufai kuwa namna hiyo. Muislamu, dini hii ni dini ya ilmu, lazima usome, si khiari, lazima. Na tukisema lazima usome, ni lazima usome yale ambayo ya kupasa kuyasoma katika ibada zako tu, sala yako ijue. Ukitaka kwenda haji ama kabla hujaenda umra, keti chini usome kwa watu mauthuqun, sio kwa yote, kwa watu mauthuquna bil ilm, ambao watu wanathika na ilmu zao, usome. Ukitaka kufanya biashara, ile biashara unaoifanya, hebu jaribu kuulizia kwa ikhtisar, hii biashara mambo gani ambayo ni haram, mambo gani ambayo ni halal, yafaa nifanye vipi? Ulizia ahlul ilm ili ufanye biashara yako, ili ile pesa unaokula ili iwe ya halali, isiwe wewe wala haramu na hujui. Ndio pale ukimwenushia Allah subhanahu wa ta'ala mikono, muomba dua, washangaa dua zako hazijibiwi, kumbe ile biashara yako wafanya mambo ya haramu bila kujua, na huna udhuru kwa sababu ilmu ishasimama na maulama wapo. Kwa hiyo wafaa ni wajib uulize kile kile unachokifanya, ili kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isije ikakugeukia ikawa ni wabal alaika.